Hello, hello, my dear friends. It's so sad. Unajua sometimes kuna vitu happen na inauma sana, inauma vibaya sana. Our Gengetone star Shalkidoh is in a critical condition. My dear friend, kaa vizuri, angalia hii video, sikiza chenye nakuambia before you start judging me, then usikie kwanza nasema nini. Na unisubscribe if you have not, eka like yako kwa hii video. Tuendelee kumwombea Shalkidoh, our Gengetone star. He has been involved in a road accident. Manze, inauma sana, inauma vibaya sana. Mi nimesikia vibaya personally, but kama kuna mtu mwenye nimehurumia sana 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 ni Oga Obinna. Oga Obinna nimemhurumia, maana ile kuongea naongea, it seems that hata yeye imemtraumatize until hayuko sawa. Hebu sikiza kwanza.
What's up, everybody? Oga the Top. So it's not a very happy Sunday afternoon because of Shalkidoh. So Shalkidoh is in a critical condition in hospital. I think it's KU referral. So we are on our way there. We already sent some people mapema wakaenda kuangalia wakapata it's true he's there. So we're just gonna go find out what has happened where, and then also so we can update. So quick story, what happened yesterday? I had a show in Thika last night. Getting to Thika, I find Shalkidoh there when I'm getting out of the car, and I'm like, yo, hey, niaje fiti nini nini. I even told him, karibu man, so toa jacket weka kwa gari. Akaweka kwa gari, nikamuuliza, hey, na pikipiki iko aje? Akaniambia iko pale nje. Nikamwambia, is it safe? Akaniambia, hey, iko safe. Nikamwambia sawa, tuingie. So I put him on my entourage, of course, and I treated him like an artist the way I would any other artist. So akatujoin, tukaingia na yeye. Hata nakumbuka nikiambia Sigi, kuna time walikuwa wanatuambia wanataka kutupiga picha si watu wawili, mimi na Sigi. Nikamwambia Sigi, hapana, I want Shalkidoh to be in the picture. Sigi, I'm sure you can reiterate that one. Tukaingia tukakaa naye kwa table yetu. I went round saying hi to people, he was chilled over there. Then I spoke to Omosh and Munez, nikamwambia many DJ. Kuna time DJ alikuwa na mix, then akaanza kucheza kina Queen B Machine and the likes. Nikamwambia DJ, mwambie Shalkidoh ako hapa, muintroduce a perform. So he was introduced, he performed, it was good. Came back, sat down. Later I performed, did the thing, tuka hype nini nini. Then tukachomoka. So when you were leaving, I posted a video of some lady, of some fan I met. So during that time, Shalkidoh aliniongelesha akaniuliza story fulani hapo that I might talk about later or no. Then akasongea madem. So tukichomoka, we lost him at some point there. So tukampigia simu, Mosha akampigia simu, uko wapi? Nishachomoka nini? Nikamwambia tungoje. So akatungoja. So ukitoka Thika, time unatoka tu Thika town before you join the highway, kuna hiyo place wanauzanga mama nanasi hapo. So we met him there waiting for us, tukaongea kidogo. Nikamwambia let's go. So tulikuwa namfuata tu nyuma. So we came with Shalkidoh all the way. Tunamfuata tu nyuma kwa barabara na ride bike polepole tunaenda. Tukafika somewhere in Ruiru, tukastop. Yeye alikuwa mfuata highway, tukampigia karudi. Nikamfuelia, nikamwekea full tank, nikamwambia hey, itakusukuma wiki nini nini. I'll share the videos of all this. Then tukaachana vizuri, so tukamfuata polepole. What time was it your time? Almost 4, si ndio? Kitu 4 AM somewhere there. So tukamfuata mpaka tukafika Kahawa. Pale past tu KU. Hapo tu past KU alikuwa mbele yetu akatupigia hivi dole, then aka exit. Then as we moved on, went to town, dropped Fred, went to Lavi, dropped Bethwell, went to my place. So Moshi na Muneza wakachukua gari yao, wakaishia, slept, everything is fine. Then later we're being told that Shalkidoh got involved in an accident and is in a critical condition. He's actually in the ICU. Na apparently alikuwa, walisema blood ilikuwa inalikwa kichwa, kwa masikio.
Yeah, so alikuwa na blood inatoka kwa masikio, then mguu imevunjika. Yeah, wanasema mguu imevunjika. So we don't know where or how it happened, but we are going to the hospital first and then tumesikia pikipiki. Pikipiki iko wapi?
Police station.
Police station gani?
Hapo ndio walikuwa.
Okay. So we'll try and find out where the pikipiki is. Tumesikia kwa police station fulani. We'll go to that police station. We find out what exactly happened. I'm sure they'll give us a report and then we'll update you guys. So that is the update for Shalkidoh. So keep him in your prayers. Babake alishapigiwa simu, tumesikia amefika. So wacha tufike alafu tuone kukoaje. That is the update for Shalkidoh.
Imagine kusikia mtu mwenye mmepatana na yeye, mkacheka na yeye, mkaongea na yeye vizuri, then all of a sudden unapata an information that that person is in a very critical condition. Niambie hata kama ni wewe, how do you feel? Unasikiaje? Utasikia vibaya sana. And that's why nimefeel vibaya na kupatana na maneno ya Obinna, nikasikia sasa vibaya zaidi. Obinna anaongea hadi nimemhurumia vibaya sana. But inauma, maana ni mtu walionana vizuri, wakaongea, wakacheka. Then the next minute unaambiwa kuwa ndio huyo amekimbizwa, ndio huyo hospitali in a very critical condition. It's so sad. Na state yake ni mbaya sana. Na ndio maana nawaambia tumuombee kabisa because he is our Gengetone star. Kwanza mimi nilipenda sana nyimbo zake. Na wale watu wenye wanapenda kusikiza Gengetone, indeed he is our star. So ni tumuombee, maana wanasema kuwa alipata a very bad road accident, mguu ilivunjika kabisa, like anyway, wanasema kuwa ana bleed kichwa, kwa masikio, like ni kama condition yake si mzuri. Ni tumuombee. Na hata tuombee Obinna, by the way, Obinna is not okay. Sijamzoea hivyo na venye nimemuona akiongea. You can hear the way he is talking. Na hii ni kitu imetushtua sana na imeshtua kila mtu. Niko sure hata wewe imekushtua, maana it's not good. Anyway, accidents nazo sometimes zinakujanga tu, zinakushtukia tu na zitakupata hali ingine mbaya sana. But anyway, my good people, let's continue praying for Gengetone. Tumesikia condition yake ni mbaya, amekimbizwa hospitali, but nimesikia wakisema referral yake ni KU. So like anyway, bado hatujapata very full information, hatujapata kusikia vizuri, but kwa wale ambao walikuwa kwa scene ndio hao wanaeleza kuwa condition yake ni mbaya sana, maana mguu moja I think wamesema ya left ilivunjika kabisa, yaani kwa wale ambao walikuwa huko, na ana bleed sana kupitia kwa masikio. Ndio maana tunasema kuwa hiyo ni condition mbaya sana, but amekimbizwa hospitali. Let's continue praying for him. Mungu akae naye, akipata matibabu tumuombee a quick recovery. Tuombee na wale wote ambao walishuhudia, maana vile mnajua kushuhudia such an accident na ikuwe kwamba huyu ni mtu wako wa karibu, labda ni rafiki, ni mtu mwenye mmezoeana na umeshuhudia hivyo, mnaelewa tu vile huyo mtu atakuwa anafikiria na ile state atakuwa nayo. So ni tuwaombee na tusisahau kuombea familia, the family, the friends na sisi wote, maana hii imetupata na imetupata kama Wakenya na inauma sana. Anyway, my good people, my dear friends, let's continue praying for this Gengetone star. Wish him a quick recovery. Na if you have not subscribed in this channel, kindly subscribe for me. Imagine that's the only support you can give me. Finya hiyo subscription, nieke like yako kwa video, also in the comment section just comment quick recovery to our own Lister Shalkidoh. Anyway, nawapenda sana. Don't miss the next video because you have not subscribed. Na mjue nawapenda sana. Let's meet on the next video.